Hata siku moja katika maisha yako usiwatendee watu ubaya ukaja ukategemea kwamba wewe utalipwa wema. Siku zote mtenda ubaya huwa na yeye ategemee mabaya, ima kwake yeye au kwa vizazi vyake au kwa ndugu zake ambao wanamhusu na kumuuma zaidi pindi wakitendewa ubaya, kwa sababu hakuna malipo ya mtenda ubaya isipokuwa na yeye ubaya huo utamkuta. Mara nyingi anayetenda wema si kama anakusudia na yeye kulipwa wema, lakini hakuna sababu ya yeye kulipwa ubaya kwa wema ambao ameufanya kwako wewe. Kwa hiyo anastahiki kulipwa wema kama vile wema ambao anakutendea. Ingawa dunia ya sasa haiko hivyo, mtenda wema huwa analipwa ubaya kutokana na ule wema ambao kautenda au kwa yule ambaye alomtendea wema katika maisha yake. Tupende kutenda mema kwa wale ambao walikufanyia wema, hata kwa wale ambao hawajakufanyia wema. Sasa mtu akikufanyia ubaya, basi muombee kheri, Mungu amjalie atambue ule ubaya ambao anakufanyia, lakini jieke mbali naye ili awe mbali kukufanyia ubaya. Ingawa mara zote huwa mtu akikusudia ubaya wake, hata ukiwa mbali naye atakutafuta kwa njia yoyote ile akutendee hayo mabaya, lakini ukiwa mbali naye ni tofauti na vile kuwa karibu naye. Tujitahidi kutowalipa ubaya wale wote ambao wanatufanyia wema katika maisha yao.